Ni wanakwaya wa parokia ya Msimbazi jijini Dar es Salaam wakimsifu Mwenyezi Mungu wakati wa misa maalum ya kuombea amani taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC pamoja na kumbukizi ya viongozi wa taifa lao Patrice Lumumba na Laurent Kabila. Katika ibada hiyo ambayo imehudhuriwa na raia wa Kongo pamoja na Tanzania, kaimu balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Yamba Yamba ameshukuru kwa heshima ya kufanyika kwa ibada hiyo hapa nchini.
Je suis énormément comblé de votre présence ici.
Anawashukuru sana kwa ujio wenu washiriki Kanisa Katoliki.
Et vous remercie sincèrement.
Anawashukuru sana sana sana.
Paroko wa parokia ya Msimbazi Gregory Josephat amesema uwepo wa amani katika taifa husaidia shughuli za maendeleo kufanyika kwa ufanisi.
Kwa kweli katika adhimisho letu la misa takatifu tulilozungumza zaidi na tunalomwomba Mungu ni amani ya kudumu katika nchi ya demokrasia ya Kongo, na ndio tulichoomba zaidi katika nia ya misa. Kwamba waweze kupata amani ya kudumu, waweze kuishi kwa amani, waweze kuendeleza na nchi yao wanapopata amani, wasiishi daima katika vita. Na amani hiyo ni zawadi ya Mungu. Yesu katika Injili anawaambia mitume wake, amani na waachieni.
Baadhi ya raia wa DRC waliohudhuria ibada hiyo wamesema wanathamini mchango wa viongozi wao.
Hawa watu ni kwamba wana vita vyao vinafanana na walipambana zaidi ili kutuletea uhuru wa Kongo na amani ya kudumu katika nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wito wangu ni kwamba Wakongo wote lazima tushikane, tudumishe amani, demokrasia yetu bado changa, lazima tuwe kitu kimoja ili nchi yetu iweze kusonga mbele.
Kwa mimi nashukuru sana kwa sababu Tanzania inakuwa nchi ambayo mara nyingi inaunga mkono Kongo katika umoja ambao tunao au na amani tulio nayo. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa sababu kwanza tunaishi Tanzania kwa amani nzuri na Watanzania wanaishi Kongo wanaishi kwa amani nzuri, na sisi tunaamini kwamba amani ya Tanzania Kongo itaendelea kudumu milele.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.